Sasa mnatufuatilia vyema sana. Kama utupati popote pale, basi hakikisha moja kwa moja unatufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Wewe andika tu EFM Tanzania, utakwenda kunishuhudia live chuma cha Mjerumani hapa pamoja na Zuberi George Mkalaboko, ili mambo yasiwe mengi sana katika kuweza kupatia uchambuzi wa kina kweli kweli. Sasa tuanze kuitazama mechi ambayo imekuwa ni kubwa zaidi nchini Tanzania kwa siku ya leo, kikosi cha Mashujaa dhidi ya kikosi cha wananchi Yanga Africans. Shida ya Mashujaa ilikuwa wapi hadi kujikuta inakwenda kuoga goli nyingi namna ile? Mashujaa
Mashujaa walikuwa wanacheza kama wanakula ujana, hawajali chochote.
Wanakula ujana. Maisha yenyewe mafupi haya.
Kwa maana yake hawaangalii mahitaji ya mechi, ushindani kwenye mechi, ubora wa Yanga, udhaifu wao na mpango wa timu kudhibiti Yanga.
Sawa, ndio Ni kwamba nataka kuthibitisha benchi la ufundi halikuisoma Yanga mapema.
Yanga Africans yani walicheza kama wanakula ujana, yani hawajali chochote, acha maisha yaende.
Acha bwana, maisha mafupi, maisha haya.
Ndicho ambacho nilikiona kwa Mashujaa. Kwa sababu gani Ambokile?
Ndio
Ukiangalia takriban dakika 20 za mwanzo zote Young Africans mechi inaanza, Mashujaa walikuwa hawana utulivu kumiliki mpira kwenye maeneo yote mawili ya msingi, eneo la build up la kwao kuanzia safu ya ulinzi kwenda kwenye creation kwenye midfield na pia kuelekeza mipira kwenye eneo la mwisho la finishing.
sawa. Naam,
Sasa hapa ndio palikuwa na vita, Yanga wanapigana.
okay,
Yanga walikuwa wanapigana kwenye build up ya Mashujaa, wao wanyang'anye, kwenye creation ya Mashujaa wao wavuruge.
wao wanyanga, ndio.
Mashujaa kwenye haya maeneo, wakati vita imekuwa mbichi, wao walikuwa sio wanataka kupambana hapa, wanafikiria tu watahamisha mipira iende kwa washambuliaji wao.
Ndio, hey.
Shida nyingine ilikuwa inatokea Jafar Kibaya ambaye ni mshambuliaji Daniel Yanga, wakati matukio yote haya yanafanyika, wao wako katikati ya mstari upande wa pili kwa Yanga.
Na Daniel Yanga, ndio.
Maana yake vita ya Mashujaa walikuwa wanapigana wao, wamewekwa kwenye oven. Unajua kuwekwa kwenye oven, mtu anaamua tu kuongeza moto apunguze moto.
Kwenye oven.
Young Africans waliweka Mashujaa kwenye oven.
Okay, ndio,
Matokeo yake tabu ikawa sasa kwenye lile eneo ambalo Young Africans wanashambulia, Mashujaa hata wakipata mpira hawana mpango mwingine wowote wa kupunguza pressure. Nilikuwa namwangalia yule kiungo Baraka Mtui ambaye yuko kwenye midfield ya Mashujaa.
yes. Baraka Mtu, ndio.
Ni kiungo ambaye alikuwa hawezi kupunguza pressure ya Yanga na alikuwa hawezi kuwapa pressure Yanga.
Ndio tatizo hilo,
Yeye tatizo. Kwa nini? Kwa sababu anaweza kawa na mpira, sio?
ndio.
Bado hajui maeneo sahihi elekezo wapi. Kwa nini? Watu hawakai kwenye maeneo sahihi ya kupunguza pressure.
Okay.
Huwezi kuwa una mpira mnashambuliwa, mkinyang'anya bado mko jirani kama mnakaa.
Kosa kubwa,
Maana yake mnaamua kukaa eneo dogo, kwa sababu mkiwa na mpira na kwa muende eneo kubwa, kwa sababu mpira unachezwa kwa kuondoka.
ndio.
Sasa Mashujaa kitu kinafanyika wakiwa na mpira bado wako kwenye eneo dogo. Maana yake Young Africans wamewageuza Mashujaa, wamewaweka kwenye korido. Hamna namna ya kutoka. Hilo kosa la pili. Lakini kingine ambacho nilikiona kutoka kwao ilikuwa baada ya kugundua kwamba Young Africans wameshatubana, wanatushambulia pembeni, wanatushambulia kulia, wanatushambulia pembeni, wanashambulia kulia.
Ndio.
Nini tufanye kudhibiti mashambulizi? Bado Mashujaa umakini kwa uko chini. Sasa hao ni wachezaji kiwanjani. Ukirudi kwa coach Abdullah Bailes, na yeye nadhani hii hali hakuiona. Ndio maana nikasema leo kama waliamua kucheza kama wanakula ujana, hawana wanachojali, yani lililotokea lilikuwa linawahusu.
Basi yani tufungwe freshi.
Haina shida, kwa sababu kwa mazingira yote kadiri mechi inaanza, unajua wamejitahidi kupambana na Young Africans ndani ya nusu saa. Wanajua kabisa hawa watu wanatutafuta na wanatutafuta kweli.
Na watafuta kweli.
Baada ya tudhibiti nguvu yao, sisi tunakubaliana nao waendelee kufanya wanachokitafuta.
Lo.
Matokeo yake ikawa hawana nidhamu ukiwa na mpira, hawana nidhamu bila mpira, na pia hawaangalii hesabu ya kucheza kwenye maeneo.
Ndio.
Kwa sababu kama unaweza kuwa unawaacha washambuliaji wako wawili juu, alafu bado wewe umetawaliwa kwenye eneo lako, wao wamekaa juu wanasubiri mipira ambayo haiji, tayari mmejikanga.
Okay.
Ndio maana nikasema hawa Mashujaa leo waliwekwa kwenye rice cooker la Yanga.
Okay. Kwa ndio maana tukawa tunaona Yanga na wako peke yao na kwenye msitu wa watu.
Walikuwa kwenye rice na Kibaya Jafar wako peke yao tu wa watu, lakini pia wako peke yao kwenye msitu wa watu. Timu ikiwa inashambulia hawana msaada chini.
Okay.
Sasa nilikuwa najiuliza coach Abdullah Bailes alikuwa anaangalia nini? Ndio nikasema hawa leo walikuja kuwekwa kwenye oven, rice cooker la Yanga.
Uoni kwamba kumlaumu pengine kocha Abdallah Balis ni kutokana na timu yake haina quality ya kukompiti na Yanga?
Unajua quality ni kitu kingine.
Sawa.
Mentally ndio kinachotakiwa kwenye football. Huwezi kukuta timu yote ya football zikacheza quality zikafanana.
Zubeda na mentally nzuri, quality mbovu.
Tunarudi point ya msingi. Yaani ukawachukua wale Barcelona unaowaona, ukienda kwa Real Madrid, kuna vitu pia vinatofautiana.
Sawa. Sawa.
Sababu quality unaweza kuipata kwa mtu kwa faida ya timu, lakini kinachoweza kukupa matokeo ni mentally.
Ni kweli. Sawa.
Huu ni mchezo, tunacheza na watu wenye quality.
Sawa.
Ili wawe bora wanataka maeneo haya ya kucheza, sisi tukayadhibiti maeneo yao ya kucheza, na mentally Beats quality.
Okay.
Akili ndio inaweza kupambana na kitu bora, kwa sababu utafahamu ubora wake, udhibiti vipi. Sasa kama wewe unacheza na team mentally iko chini, quality wako juu, wanakudhibiti. Lakini kama una deal na wao fikra zao kwamba hawa ni bora, tuwabane hapa, mnaweza mkapata nafasi, kwa sababu unapocheza na timu kama Young Africans wamekuzidi quality, unawaacha wacheze free flowing attacks, wafanye wanachokiweza, watakushambulia wanavyoweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa Yanga leo walikuwa wanashambulia wanavyoweza.
Wanavyoweza.
Wamefunga magoli ya close, wamefunga magoli ya katikati, wamefunga magoli ya kupenya, wamefunga magoli ya kufuatana, yani wamefunga kila aina ya magoli yanayotakiwa kufungwa.
Ndipo pale timu ishachoka nyanga nyanga.
Nyanga nyanga. Na
Mpumelelo Dube pamoja na Clement Walid Mzinze Francis huyu wanaonekana kushaini sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Amefikisha goli 10 sasa Prince Dube kwenye ligi kuu.
Ubora wa Yanga unamfanya Dube awe bora.
Ila yeye
Unajua yeye, unajua Dube, mimi nimekuwa nikisema mara nyingi, tunarudia kusema Dube ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kufunga. Timu ambapo inatengeneza nafasi nyingi naye anaweza kufunga, japo sio mfungaji bora sana. Unajua kuna kufungaji bora na mchezaji mzuri anaweza kufunga. Dube anaweza kufunga, lakini sio mfungaji bora sana. Mfungaji bora sana, kuna matukio mengine anayafanya yeye zaidi.
Yaani yeye mtamu kutegemea.
Yaani amkutegemea kaiweka nyavu.
Striker kafunga.
Striker kafunga, maana yake ndio anasema ni yule striker ambaye anafanya kazi ya punda. Dube sio striker anayefanya kazi ya punda.
Okay.
Dube sio striker wa kazi ya punda.
Kwa ubora wa Yanga ndo unambeba. Kwa hiyo unataka kutuaminisha kwamba Ateba angekuwa Yanga pengine angekuwa na goli nyingi kulingana na ubora wa Yanga.
Bado naweza nikasema goli kwa ubora wa Yanga na nafasi
Au B52 Azam.
anaweza kapata magoli kwa sababu unajua timu inayotengeneza nafasi nyingi, hata kama kuna mshambuliaji ambaye sio clinical sana, anaweza kafunga.
Ndio. Ndio anaweza kafunga.
Nafasi zinatengenezwa nyingi, lakini kwa nafasi hizi hizi zinazotengenezwa Young Africans unakutana na mshambuliaji ambaye anafanya kazi kama punda, sio nungunungu mpaka umguse ndio uone miba yake.
Ndio. Ndio.
Punda anakupa kazi.
Punda ndio.
Sababu Dube kama nungunungu, ukimgusa sasa, ukimkuta kwenye nafasi zake ndio anakuchoma.
Ndio anakuchoma pale.
Lakini angekuwa anaweza kufanya kuwa combative, anaweza kufunga na magoli yake magumu, ukichanganya na haya ya timu kutengeneza nafasi, angekuwa na idadi kubwa ya mabao.
Ndio. 40 mpaka.
Ndio maana ukisema nafasi zake zaidi ya nafasi 50. Sasa hivi tunazungumza mtu ana goli hata 15 20.
Yeah.
20 goli anafikisha.
Kwa hiyo unataka kusema kama Dube amepata magoli machache kakosa magoli mengi.
Mengi, mengi. Nafasi zinazotengenezwa ni nyingi kuliko zile anazofunga. Unajua nafasi zimegawanyika Mbukile. Kuna nafasi kamili na nusu nafasi.
Yeah.
Na mshambuliaji unamhesabu anafunga magoli katika mitindo gani?
Yes.
Anafunga kwenye nafasi kamili, anafunga na kwenye nusu nafasi.
Okay.
Sasa unakuta washambuliaji wengi anafunga kwenye nafasi kamili, lakini mshambuliaji bora anafunga nusu nafasi, anafunga na nafasi kamili.
Okay. Nafasi yote na kuweka.
Anakuweka yeye, kuna wakati nafasi kamili anaweka, nafasi sio kamili anaweka.
Okay.
Lakini sasa kwa namna Young Africans zinavyocheza, nafasi zisizo kamili zinazalishwa nyingi, nafasi kamili zinazalishwa nyingi.
Ndio.
Sasa kama unakutana na mshambuliaji ambaye anaweza kutimiza hayo majukumu katika mitindo yote hiyo, maana yake inakuwa ni idadi kubwa ya mabao ambayo yanakuwa na faida kwa timu.
Yeah.
Sasa kwa Young Africans, mshambuliaji kama Dube jinsi ilivyo, na kuna wakati inampata kwenye ubora wake, ndio unaona anakupa haya magoli yote.
Ndio. Hapo sasa nimekuelewa.
Anakupa magoli ya nafasi kamili, anakupa magoli ambayo yanapatikana kwenye nafasi kamili. Nakupa mfano ambao unaweza kuwa sahihi zaidi ikaeleweka. Kylian Mbappe Lotini.
Lotini.
Sasa ukigawa kwenye statistical performance ya magoli yake aliyofunga, ana magoli ya nafasi kamili na nusu nafasi.
Okay.
Kwamba kuna magoli unajua ili ukubwa huu.
Oh.
Ili goli hili individual ability. Juzi kuna magoli yale matatu kawafunga Man City.
Ndio.
Kuna goli kalifunga tunaita back post goal.
Yaani na uwezo wake binafsi yani.
Yaani katoka kaja ndani kafungia ndani, back post goal. Umeelewa vizuri?
Okay.
Unatoka pembeni wide unakuja deep. Unafanya deep roaming, back post goal. Umeelewa?
Hapo
Yeye sasa kaona watu wamejaa, nimepewa nafasi hapa na chana, kama nasogeza ndani naweka.
naweka imo.
Umeelewa? Striker anafunga magoli, kuna wakati mwingine anafunga, unajua sasa huu ni uwezo, kaja kufunga kwenye miguu ya watu. Lakini sio kila pasi assist imekuja. Kuna magoli mengine sio assist. Wewe mwenyewe umetengeneza key assist mwenyewe na umepiga.
Okay.
Striker sasa tunasema huyo sasa ndo tayari anafanya kazi ya punda. Lakini sio kama nungunungu mpaka mtu akufuate akushike ndo uchoe miba yako.
Shwa.
Sasa yule
Kwa Dube ni nungunungu.
nungunungu mpaka umguse ndo anakuchomolea miba.
Oh. Okay.
Maana yake umkute kwenye nafasi. Sasa kwa ubora wa kufunga kwenye eneo hilo la kufunga hatusemi ni mshambuliaji, ila ni mshambuliaji ambaye anafunga kwenye nafasi.
Okay.
Sio yule ambaye anaweza akatafuta nafasi na akafunga kwenye nafasi.
Sawa.
Na kwa mpira ulivyo wa kisasa unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye anaweza akafunga kwenye nafasi Na akatafuta nafasi, kwa sababu kuna game zinakuwa compact game, hakuna nafasi, lazima upate mtu anaweza kutafuta nafasi.
Sawa. Sawa. Shukran sana Super Coach, bado tunazidi kuiangazia mechi ya Yanga Afrika, lakini pia tutakuja kutazama michezo mingine ambayo imevurumishwa leo. Tumeanza na mechi kubwa kabisa ambayo imesimamisha nchi, macho na masikio yote yalikuwa magharibi mwa Tanzania, Kigoma kule ndiko ambako kulikuwa na baraa zito. Mwamba Lusaka Triple C anaingia kambani mara mbili, goli la mguu wa kulia pamoja na free header nzuri kabisa ambayo anakwenda kuipatia Young Africans goli mbili. Nafasi yake na hiki ambacho alichokifanya tutakuja kuitazama pia, lakini ambacho kimeonekana leo hii ni imani za ulozi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, ligi yetu ya nne, lakini bado wachezaji wanaamini kamati za ufundi. Hii rudi ingia kinyume nyume mlangoni, hii ingia kinyume nyume mlangoni bwana. Aisee, Kigoma Mashujaa da, sawa bwana. Bwana, mwezi wa pili unaelekea ukingoni na mwezi wa pili, moja kati ya tukio kubwa ambalo lipo ni tukio la wapendanao, si ndio bwana? Sasa tunaamini kila mmoja hapa yuko amba